Niwaambieni kitu hapa ni kazini kwangu, naombeni. Wewe ndio host. Mashallah, wigi limekaa shoga yangu. Haya, kaa hapa juu. Niite namuita Asma. Anikuja nyewe, hamna shida. Mependeza mwenyewe. Huko ulipo. Haya. Nyie nini? Hamna haka. Sasa niite namleta kwenu asi. Hapa ni kazini kwangu sawa. Nyie shangilieni tu, nifanye kama mjaniona. Mwenye wigi anaweza kavua akatupa, mwenye kulia akalia. Hamwezi jua ya Mungu ni mengi sawa. Wewe niite, shangilie, naombe nistirini. Nisi? Hivyo hivyo. Ladies, tunaongoza nchi. Ladies. Niite changamka shoga yangu sawa.
Hello ladies and
Sawa. Ihi. Makofi kidogo. Hapa. Haya ni
hello. Nani anatamani kumuona Asma? Nyosha mkono, nyosha mkono. Asma, watu wanataka kukuona, sogea mbele.
shangilieni. Host. Pole. Esther njoo. Nisamee rafiki yangu, nilikusaliti. Nilikusaliti. Ya Mungu mengi.
Ila kana confidence.
Kana confidence kameniita Nasma, nimecheka.
Amesema hello.
Eti hello. Mbona kameanzia hapa? Habari zenu.
Kana jamii.
Au niite wewe, unajua hajashangilia.
Fanya kazi leo tuleta Asma.
Esther tumaliza.
Mimi sijazoea mastage haya. Mtu mpaka afuna pressure.
Wewe wenzako walisoma.
Ndio kipaji Mungu alichonijalia cha kupiga kelele watu wacheke, kupiga kelele watu wanunue vyombo. Jennifer Molo, umepoa tajiri.
Sawa.
Safi.
Jennifer Mole, mdhamini wetu.
Ndio huyo.
Jamani wazima?
Ehe.
Mko nachopenda Dodoma ni muda wote wamecheka jamani. Hauwezi kujua kama kuna baridi usiku.
Yaani wana furaha, na wadada wa Dodoma ni weupe na kuna vumbi.
Yaani mna nuru, mna nuru sana.
Sijui wanatoa wapi weupe.
Usafi.
Yaani unakuta mtu mweupe kama karatasi, bado tena kuna ukame.
Yes. Yote tisa nani kakuvalisha?
Mimi nimejivalisha mwenyewe, sema tu nimenunua nguo.
Wewe umenunua nguo afu kama
Nitavalishwa mtu mzima hivi na kitambi jamani.
ila una kitu. Usiku usiku vitu kizima hata ukatokea hapo. Nani yule?
50 Cent.
Ya, nani? Nani? AY.
AY.
Nani anaitwa?
Yule sijui Chei ameimba na Diamond yule.
Alimbaje?
Sijui nyimbo gani yule wanafananisha fanisha nayo.
Kwa hiyo hizi kutoka hapo napeleka wapi?
Nampa Remi.
Hamna. Aseme. Lemi anakaa kwenye koti.
Si mwanaume oversize haimchukizi.
Hiyo pensi, hiyo pensi.
Nitampa nani? Oh, unataka kusema nini?
Hapana.
Hatukupanga kuja kuongea hivyo hapa.
Basi tutashutia.
Tuambie watu tumekuja kufanya nini?
Hapa tumekuja kufanya vitu vingi sana. Hebu angalia kwenye list hapo alikuwa anaingia nani?
Kuna
Lakini jamani tuko hapa kwa pushing, wanasema wazungu wanasema support. Nini?
sport.
Sema unajua nilichiza lakini ulisoma. Wewe nilimwea tu ila ulisoma. Ulienda. Ukasema
Sijakimbia umande.
etu. Sasa plasta za nini Esther? Yaani kuna muda mwingine nakuangalia. Ai, msicheke sana jamani. Mtazaa. Haya mtamzaa. Mtamkata. Lakini jamani nadhani komediani wetu mpaka sasa hivi mmewaona na wanafanya vizuri. I hope pia mna enjoy, si ndio eh? Makofi kwao jamani. Watu wa Dodoma. Yaani inaitoa moyoni. Watu wa Dodoma huwa mna mapenzi ya dhati. Jipigeni makofi. Mimi siwafichi. Mimi wanangu nawapeni hizo kavu. Lakini sasa kuna kingine kabla tujaendelea tuweze kucelebrate pia kuwapongeza hawa wadhamini wetu. Hapo kuna wadhamini gani hapo? Unaweza ukataja mmoja. Hamna shida, nitakushikia. Taja mmoja.
Mashallah, una hekima. Hapa tuna mdhamini wa kwanza kabisa kubwa lao anaitwa David Sportwear.
Unamjua David wewe? Mambo ya maviatu hayo unaambiwa ukitaka kupoa kwa David Sportwear. Nishakufanya tangazo David. Noma sana, Mungu akubariki popote ulipo David. Unaweza ukanyosha tu hata mkono kiongozi. Yupo. Hata mwakilishi.
Haya. Mambo si yako poa?
Hello, hi, yes.
Haya, lakini sasa comedian walipokuja huko hawakukaa nje, walipata sehemu nzuri ya kulala, wakaenjoy free kabisa, wakaikiwa ma wifi pale, wakala mavyakula nini, wakajisevia. Na mnajua comedian ukiwapa fursa wanaitumia.
Kutoka kwa nani?
Kwa Lakalenzo huyu anakuambia Lakalenzo Hotel.
Noma kabisa huyo.
Makofi sana kwa Lakalenzo, Mungu akubariki sana. Shout out sana. Na kama upo kidogo mkono tu.
Kama yupo atupungie jamani. Kwani hawa wadhamini hawajaja?
Wewe kwa Lakalenzo, mimi nishakuwa David, wewe kwa Lakalenzo. Punga.
Next.
Punga mkono.
Ni okay. Tuna mdhamini wa tatu, huyu anaitwa Jennifer Moll. Wale wa minada tupungie Jennifer. Mashallah.
Huyu hata ungepunga wewe. Ah, wewe na minada.
Hatutajie next.
Lakini hata hapa tulipo hatujakaa kishamba, tumekaa tumepoa nini, tunaonana vizuri. Mimi naona hapa watu wamejajaa, ni kwa udhamini mkubwa wa Royal Village. Makofi kwake jamani.
Mashallah, mashallah.
Sana. Na kama upo Royal Village nyosha mkono. Ah, tajiri, Mungu akubariki sana. Tunaamini huyu anaitwa Masu.
Amepoa.
DJ Masu, simama yani. Sasa. Masu. DJ.
Afu tabia ya kusimamisha wababa wewe. Unajua una nidhamu.
Hamna. Sikia.
Wanatoka laana, umri wa laana umefika wewe. Akikunyoshia kidole hivi vikarudi vitatu wewe.
Sasa mimi si bora laana ambayo atanipa. Nikisema sijamtaja na amekupa ukumbi. Haya, mwingine nani hapo?
Hapa tuna huyu anaitwa Mshua Furniture. Hii VIP imekaa kwa kurelax kwa sababu ya Mshua Furniture. Tunakushukuru sana.
Huyu ni mbaba huyo.
Kama baba gani?
Si mshua.
Asimame Mshua kako wapi kamshua?
Haya, mimi na yeye nani ana nidhamu? Eti kako wapi?
Akajaja. Sina kajua.
Ah ah.
Akajaja. Nitajie anayefuata. Kamesimama.
Kale pale.
Kamshua kasimama.
Ni kadada. Wewe ndo mshua?
Kamwakilishi, kamshua na kajua.
Ah, mwakilishi.
Ni kama kale i.
Haya.
Hebu taja next.
Lakini sasa hapa tunaye Private Life Aluminium. Mama madude madude ya aluminium nini? Mnampata hapa anaitwa private. Yaani yeye ni private, ni yuko pembeni. Sijui umenielewa?
Ndio.
Nadhani hao wadhamini wetu tuwapigie makofi na sisi tunaomba mtaje.
Ona kielele. Kuna huyu anaitwa Usiri Transportation.
Haya sasa.
Usiri popote ulipo. Hamna wawakilishi.
Mtu wa usafirishaji wa usiri.
Haya, tupo hapa kwa udhamini wa kina kuna Usiri, kuna Mshua, kuna Jennifer Mall, kuna David Sportwear. List yako?
Hapa kuna Lakalenzo, kuna Leo Village, alafu kuna Private Aluminium.
Ndio. Hebu tuletee anayefuata kwenye stage.
Sasa huyu anayefuata mnamuelewa, lakini yani mtamuelewa zaidi akifika hapa.
Tutolee makunyanzi kwenye sura hizi.
DJ, nadhani unaweza ukaandaa hapo. Tunamleta kwenu mkaka mfupi, ehe, mtu akutupia tupia sometimes sio shida zake, anaitwa
Ndio. Wakupoa.